Kuna vile vitu ambavyo tumevishikilia kwenye maisha yetu na hatutaki kuviachia. Hivyo ndivyo vinavyoturudisha nyuma. Halo, mambo vipi? Ndiye Mwendo. Siku moja mtoto mmoja akiwa anatembea, kwa bahati mbaya aliruka na akakanyaga kifaranga cha kuku, na kile kifaranga kikafariki hapo hapo. Alihuzunika sana na akaanza kulia. Mama yake alipofika akamuuliza kwa nini analia, akamuelezea jinsi ambavyo aliua kifaranga cha kuku pasipo kukusudia. Mama yake alijaribu kumsihi jinsi gani alitakiwa kuachana na kilio ili aweze kuendelea na maisha mengine, lakini yule mtoto alihuzunika na akasema kwamba anaumizwa na lile jambo la kumuua kifaranga pasipo kutegemea, na alikuwa anataka kujua ni namna gani angeweza kufanya ili kuondokana na huzuni hiyo. Baada ya maongezi ya muda mrefu na mama yake na mwanaye asimuelewe, bali yule mama aliamua kumshauri mtoto wake, akamwambia kwamba amchukue yule kifaranga amtie kwenye box, alafu kisha akamfungie chumbani kwake kwa muda wa siku 4, na baada ya hapo yule kifaranga atarudi kuwa hai na angeendelea kuishi. Bali yule mtoto akafanya hivyo, akamchukua kifaranga akamfungia kwenye box na akaenda kumweka chumbani kwake. Baada ya siku 4 kupita, yule kifaranga akaanza kutoa harufu kali mno, harufu ambayo hata yeye mwenyewe alishindwa kuivumilia. Ilibidi aende akamwambia mama yake kwamba anasikia harufu kali sana kwenye chumba chake, anahisi kwamba yule kifaranga atakuwa tayari ameshaoza. Yule mama akamwambia, hivyo ndivyo ambavyo watu tunafanya kwenye maisha yetu. Yapo yale makosa ambayo tunayafanya kwa bahati mbaya au pasipo kukusudia. Badala ya kuachilia na ukubali kwamba ni makosa ambayo tayari tumeyafanya ili tuendelee mbele na maisha mengine, huwa tunazidi kushikilia vile vitu ambavyo vinatufanya tushindwe kusonga mbele. Kumbuka, vile vitu ambavyo vinakurudisha nyuma ni vile vitu ambavyo unashindwa kukubali kwamba hukuwa na uwezo wa kuweza kuvicontrol. Ndiye Mwendo, bye bye till next time.